Ehe, mambo ni moto kwelikweli. Bwana Harmonize amezidi kuonesha wazi kwamba yeye ndiye kinara wa mambo yote na ndio ticha wa mziki wa hapa Bongo. Bwana, siku hii ya leo tunakuletea habari nzito kwelikweli ambayo imetufikia hapa studio, nikionyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kufanya kitu ambacho ni cha ajabu kwelikweli na kimewashtua mpaka wazake wa upande wa pili, ule upande wa WCB na kiongozi wao mzima Diamondplatnumz. Hiyo kwa mwanzo hadi mwisho ili kujua Harmonize amefanya kitu gani uko katika hatua yake hiyo ya Harmonize World Tour akiwa katika mtayo ya Amerika siku ya jana. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, kama bado hujambo na familia channel hii, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Hiyo itakufanya upate habari zote za hapo town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Harmonize kwa sasa hivi yuko katika nchi ya Marekani na pia vile vile amekuwa akitembelea miji mbalimbali katika nchi hiyo, na pia vile vile tunajua wazi kwamba ameenda huko na timu yake nzima na management yake nzima kwa ajili ya hiyo tour yake. Pia vile vile tunaonyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kuondoka na Ibra TZ, ameweza kuondoka na Jabulanti kameramani wake huyu na watu wengi kwelikweli katika msafara wake huo. Hivyo basi siku ya juzi alikuwa katika mji mdogo wa hiyo, na pia vile vile mambo yanaenda vizuri na mambo yameenda bomba kabisa. Na tunawaza kwamba ameposti show yake hiyo akiwa pale akiwa anatumbuiza stejini akiwa na watu tofauti tofauti kama Ibra na watu wengine. Na pia tunaona wazi kwamba siku ya jana, siku ya tarehe 5 Septemba 2021 amepost tena akiwa katika mji mdogo wa Marekani unafahamika kwa jina la Houston. Hivyo basi akiwa katika mji huo inaonyesha wazi kwamba amefurahia show yake hiyo na watu wameweza kufurahia kweli kweli baada ya ujio wa Harmonize kufika katika eneo hilo la Houston. Hivyo basi siku hii ya leo ameweza kupumzika na kitu ambacho anakifanya sasa hivi ni mapumziko na kujiandaa na safari na kujiandaa na show nyingine ambayo itafanyika katika mji mdogo wa Phoenix tarehe 18 mwezi huu Septemba mwaka 2021. Basi kwa sasa hivi amepumzika na tunajua wazi kwamba sasa hivi yupo katika mji wa Las Vegas ambao ni kama makao makuu yake ya mapumziko baada ya kufanya mizunguko yake yote, basi pale ndio atakuwa amefikia. Sasa amefika pale Las Vegas siku hii ya leo, ameweza kuonesha wazi kwamba ameweza kununua cheni ya gharama kweli kweli, cheni yenyewe kabisa, cheni original kutoka kwa wauzaji wa cheni maarufu kweli kweli duniani nzima wanatambulika. Sasa hii cheni gharama yake bwana ni cheni yenye gharama kubwa kweli kweli, na inavyosemekana kwamba cheni hii hata ile ya Diamondplatnumz haiwezi kuingia hapa, yani ile ya Diamondplatnumz ni bado kabisa ni bei ndogo kuliko cheni hii ya Harmonize. Sasa Harmonize ameposti hiyo picha unaiona hapo, ameposti picha ambayo unaona upande wako kulia, pia vile vile akaposti picha nyingine ikionyesha wazi kwamba yupo dukani anafanya manunuzi ya hiyo cheni, anafanya manunuzi ya bracelet na pia vile vile anafanya manunuzi ya pete zake hizo za dhahabu. Sasa inaonyesha wazi kwamba amelipa hela nyingi kweli kweli na ni dola nyingi kweli kweli, na inasemekana kwamba mpaka dakika hii amelipa takriban milioni 350. Hizo ni fedha za Kitanzania, kabisa zikibadilishwa kutoka kwenye dola zikiwa katika shillings mpaka inafika milioni 350 kwa ununuzi tu ya cheni, bracelet na pete. Na inaonyesha wazi kwamba hii cheni na gharama zake ni kubwa kweli kweli kuliko ile cheni ya Diamondplatnumz. Na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba Diamond Platnumz na Harmonize ameweka wazi na kusema kwamba wale wote walikuwa wanasema cheni ni feki. Tunakumbuka kwamba Diamondplatnumz alishai kusema kwamba vijana wadogo waache kuvaa cheni feki kwa sababu kuna kansa. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba na yeye ameweza kumjibu Diamondplatnumz na kusema kwamba sasa cheni feki, nani ana cheni feki? Inaonyesha wazi kwamba yeye ameweza kununua cheni ya takriban milioni 350. Basi hiyo sio masiara na sio ya bei ndogo kabisa. Bwana, sasa watu wengi wametoa maoni yao mbalimbali kuona Harmonize ameweza kununua cheni ya milioni 350 kwa huko Ulaya. Inaonyesha wazi kwamba watu wamependa na watu wengine wamechukizwa kuona anatumia hela nyingi kununua cheni hiyo. Sasa kuna huyo pale la Filipo Mangengo anasema kwamba cheni hiyo ndio 350, ni kweli ama unatudanganya? Pia kuna mwingine ambaye afanyikaje la Elizabeth Michael anasema kwamba huyo ndio Konde Boy, Konde Boy mjeshi. Pia vile vile komenti nyingi sana upande huu wa Instagram Pia vile vile itapendeza zaidi nayo kutoka comment yako kuhusu swala hili. Wewe unaonaje? Je, cheni ya milioni 350 ni sahihi kwa Harmonize ama sio sahihi? Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Mimi langu jina naitwa El Chapo, I'm out.